Hapa kuja. Anasema him is a total orphan, anataka usaidizi, anataka kwenda university. Sasa huyu nimpeleke university ama nitengeneze hiyo barabara mara tatu? So mtanisaidia kuchunga rasilimali yetu. Umeitwa university gani? Hebu sema, ambia watu.
Maseno University.
Mpigeni makofi. Waenda kusoma nini?
Bachelor of Arts with IT.
UDIT. Sasa wewe unaitwaje?
George Otiato.
George?
Otiato Mwalumba.
Sasa unaitwa George Otiato Malumba Sakaja. Sawa sawa. Huyu nimemchukua, ndamsomesha mpaka amalize. Na akimaliza nayo mboka. Na wewe na usiniangushe. Si ndio hiyo? You'll go work hard. Priscilla chukua details yake. Na Chief Abdi. Huyu pia aende asome. Chukua hii. Yeah. And you know the point I'm making is this. Zile vitu tunafanya ni kwa sababu ya scarce resources. Hatuna pesa yote kwa dunia. So mkifanya tufanye zero work, pesa ya kusaidia watu kama hawa vijana wetu wanataka kazi haitapatikana. Tafadhali tuchunge ile rasilimali yetu. If we do a road, take care of it. If we do a project, take care of it. Sawa sawa. So Mama Eva hapo Immaculate, niko na wewe. Lakini wacha magari zikija ziende kwanza kwa Korea, zikuje kwa area, ziende Kayole South kidogo, si ndio? Kwa Walter ziende amole muone plant iko kwako, mnalala na lami. Hiyo ni yenu. Hata umoja. Hata umoja juu umefanya kazi mingi. Pia wale vijana ambao walikuwa wanafanya kazi au constables umeniambia, tulisema wa apply. Waki apply na walikuwa na sisi tutawachukua kwanza. Tukishawachukua pia tunafanya kazi na MCAs. Tunawaambia tuwapatie idadi. Kila ward itatoa vijana na wasichana kuingia katika kanjo na kufanya kazi katika county. Wamama, mnataka kazi ama biashara? Sasa mama, mumezaa watoto tena mnataka kushindana nao kuandikwa kazi? Si mwache wewe nipatie kijana wako nikuandikie. Wewe nikusaidie na pesa ya biashara. Wacha kijana apate kazi ya kuandikwa. Si ndio hiyo? Sasa utaenda interview na mtoto wako ama na msichana wako. Ona hao warembo, wengine wao ni single mothers. Warembo single mothers. Tunataka tuwapange mahali pazuri. So mtasimama na sisi. Mimi nawashukuru sana na naomba hivi ya mwisho nikimalizia, kwa sababu ile mambo nimeulizwa ni mengi. Yeah? Na nafikiri yote tumekubaliana. Classrooms nilisahau kuwaambia vile tuli launch school feeding tukiwa kule Roysambu, tuliona ya kwamba kweli watoto wetu wanaumia Nairobi kwa sababu sio wote wako kwa public primary school. Kuna wale kwa sababu kumejaa wameenda private. Nairobi public primary schools ni 200 peke yake, 209 public schools. Kule Ushago constituency moja MP ako na shule 200 pia. Sisi ni all 17 constituencies 200. We have a problem. Tumekubaliana na ma MPs. Juzi nilikuja hapa na Meja Donk. Nikamwambia pale unajenga pia mimi nitajenga. Tumekubaliana na ma MPs na national government na county government pamoja na rais wetu William Ruto. In the next 3 years tunajenga 5,000 classrooms Nairobi County. Inamaanisha, umenielewa? Classrooms ngapi? In fact amesema 6,000, 6,000. Meaning kila mwaka tunafanya 2,000. Kwa hizo 2,000 mimi natoa 500 ya ECD kila mwaka. So hapa hii ni mfano mzuri. Hizi ni darasa tatu. Wewe divide 500 rooms by 85 constituencies. Uniambie kila ward itapata classrooms ngapi? Mwanze kujipanga nayo. Na hiyo ndio inakuja kwa supplementary. Muhakikishe mmepitisha ili watoto wetu wakuwe chuo. Kuna watoto wanaenda shule zingine zinaitwa informal school. Mnajua hizo shule informal? Hiyo shule Sunday ni kanisa, jioni ni bawesa, kesho ni shule, alafu watoto wanafukuzwa ati kuna mkutano wa mama jioni. Shule kuna watoto 20, ingine 30. That is not how Nairobi should be. Nairobi ni world class. Na inafaa kuwa world class.
Lazima shule ikuwe na laboratory. Lazima shule ikuwe na playground. Hiyo ina vifaa mzuri. Ili watoto wetu, wacha nikwambie, watoto wenu na laibu, watoto wa Kayole hawashindani na watoto wa Umoja. Hawa watoto wa Kayole leo wanashindana na watoto wako New York na watoto wa Japan. Dunia imekuwa mviringo, it is a global village. So we must give our children the same skills to compete internationally. Ndio maana tumesema tunaweka investment kwa hizo madarasa. Mwisho kabisa nikimalizia, naomba watu wa Embakasi Central tuombee rais wetu. Tumuombee rais wetu na tuombee serikali yetu. Kwa sababu serikali imefanya tu mwaka mmoja. Tumpatie rais wetu time. Sunday alinituma niende Eldoret, nikatoka Eldoret nikaenda Kitale, nimeona mashamba zimejaa mahindi. Imejaa kabisa. Bei ya unga itaenda chini kwa sababu fertilizer amepunguza kutoka 7,000 mpaka 2,500. Hiyo ndio njia. Sisi tukituliza Nairobi, tutulie. Juu Nairobi si ni shamba ya mawe. Sisi tunangoja ile wanapanda ushago iletwe Nairobi. Na tunahitaji amani ije, at least kila siku tu tunapata chakula kwa bei mzuri. So rais apatiwe nafasi. Wale wamekaa huko akina Ichung'wah kwa ile komiti na akina Mbarire na akina wale wengine kina Kalonzo, waongee kwa utaratibu. Pia wajue serikali ilijaa. Si ilijaa? Ama kuna uchaguzi mliacha blank? Si mlijaza yote? So wajue sasa hii ndio iko kwa meza kusaidia watu wa Nairobi. Hizo issues za constituencies, issues ya cost of living, ile issues wamesema kama agenda ni mzuri. Watu wa Kayole, si hapa tuko kabila zote? Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Tuamwe. Erokamano wako hapa? Erokamano. Wan kanyakla, wan kanyachiel. Nani mwingine wako hapa? Ndemulamu. Ngai ni Museo. Na Wameru. Muga. Wacha hawa watoto tukiwalisha, kuna line ya Wakikuyu, alafu line ya Wakamba na line ya Wajaluo. Ukienda hospitali na umeumia, usema ati mimi nachukua tu dawa ya Murang'a. Si ile dawa unahitaji ni ile iko hapo utapatiwa. Kuna mtu anasemanga, yangu inaingianga tu ya Nyeri. Hii barabara Mofa ameniuliza, kuna pothole ya Wakamba hapo. Ati kama gari yako si ya Mkamba itaingia hiyo pothole. Nairobi hatuna shida ya makabila. Tuko na shida ya umaskini. Kikabila. Tubaki pamoja kama watu moja. Kabila Nairobi ni mbili, tajiri na maskini. Mpendane, mkae pamoja, na hatutakubali mwanasiasa yoyote kuwagawanyisha, kutugawanyisha. Na tutazidi kurudi na maendeleo na maendeleo zaidi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante sana.